Pana mi nikisoma, yeye anacheza.
Ehe. Oh, wewe ulikuwa unasoma, yeye anacheza.
Eh, kazi ni mamkwela tu.
Ma?
Mamkwela.
Mamkwela ni nini?
Hao ni wasichana.
Oh, hey, Tony. Hi guys, again this is Mpole and this Patanisho Show. Kumbuka tumetoka all over from Nairobi to Kiambu. Na hapa tuko na kijana wetu ambaye anaitwa Tony ndani ya show. Tony, mambo?
Yes. Mambo sana.
Yeah, hiyo ndio jina lako?
Yeah.
Ah, mbona umenitafuta? Nimeona umenitafuta ukanitafuta ukanitumia text ukasema, "Eni, kuja unisaidie sijui pesa yako amefanya nini." Unaweza eleza mpenzi mtazamaji amefanya nini?
Yeah, nimekuita kwa leo.
Ehe.
Yule best yangu anasema ati nilikuwa amepass, anasema mimi nimenini.
Oh, hii ni masomo.
Yeah, katikati ya masomo yani.
Oh, hii ni ya juu ya masomo.
Juu ya masomo. Ati kwa sababu yeye amepita mimi nimeanguka.
Ehe. Oh, yeye alipita.
Yeah.
Hii, alikuwa alipita grade gani?
Ati alipata A.
Mako. Alipata A. Wewe ulianguka ni ulipata grade gani?
Yeah. Nilipata D.
D.
Yeah.
Ni classmate wako kama ni jirani?
It's my classmate.
Alikuwa classmate?
Yeah.
Mlikuwa mnakaa na class moja?
Tulikuwa darasa moja.
So, hey, nisho unajua sasa tumetoka juzi. Anakuchekelea wewe.
Yeah, ananichekelea mimi.
Anakuchekelea sana. Anasema wewe si university material, si ndio?
Ati mimi ni fala.
Anasema
Ananibeba mimi fala sana.
lakini mlikuwa mabeshte sana kitambo, mlikuwa mabeshte.
Yeah. Tulikuwa marafiki.
Hata mlikuwa mnakula pamoja, mlikuwa mnafanya kila kitu pamoja, mnasati pamoja.
Tulikuwa marafiki wachana.
Lakini sasa anakuchekelea juu ya umeanguka.
Jua nimeanguka, juu nimepata. Yeah.
Ah, wacha nimtafute huyu kijana. Anaitwa nani huyu kijana?
Naitwa Joseph.
Ah, Joseph.
Yeah.
Wacha nimpige simu nione, I hope namba ni yake na 91 eh? Wacha nimtafute nione naye atasemaje. Lakini najua mpenzi mtazamaji, si poa kukejeli mwenzako na mlikuwa mnakaa class moja ati juu ya result ameanguka results. Unaona ati ameanguka au amepata A, huyu amepata D, so mnachekeana. Hiyo si poa. You will never know ya mbele itakuwaje. Ndio maana tunajaribu kutafuta Joseph nione anasemaje. Unajua lakini mpenzi mtazamaji, si poa. Mkiwa mnasoma na mtu wako tunachekelea mwenzako, you'll never know ya mbele itakuwaje. Hata kama amepata E, hata kama amepata whatever, don't worry about it. Nikusamia na kuendelea na maisha mbele. Wacha kama beshte yako, wacha apae kwa beshte yako. Isikuwe mambo ya ati kukejeli mwenzako ati kosi ameanguka. You never know. Wacha ni mkola anasema aje. Simu yake imeingia. Yeah, Jose. Mambo.
Mzuri mzuri.
Yeah, mimi naitwa Eni.
Ah.
Na hapa naitwa Patanisho Show.
Ah.
Nimesikia unajua Tony?
Eh, Tony namjua.
Unamfahamu kivipi?
Eh, ye tulisoma na yeye.
Oh, mlisoma na yeye?
Eh.
Nimesikia ati mmekosana na yeye, sijui kwa nini, yeye sijui ati alipata nini na wewe nini. Imekuwaje?
Ah, huyo ni Ruchu huyo, huyo alichwara.
Ati Ruchu Jwala?
Eh, huyo ni fala huyo.
Ayayayayaya. Sasa unaweza kuja tukapo kwa shule yenye mlisomea tukapo ndani. Unaweza kuja hapo ili tuongee?
Ah, haina shida, naweza kuja.
Aya, kuja sasa itakai tafadhali eh.
Ah, sawa sawa.
Tony nimemcall. Atakuwa ameingia hapa eh.
Yeah.
Tuone anasema aje.
Kweli.
Maana amesema ati Ruju sijui whatever, hata mimi nimeshindwa maneno yote. Unajua huyo Ruju ni
Fala. Anakutana maisha wewe ni fala, hakuna kitu unaradanisha yani.
ati Ruju sijui ingine amesema nini. Yaani kuna yani vitu funny, yani nimeshindwa hata unajua hizo lugha bwana. Zote za Kenya.
Yani za Sheng.
Lakini atakuwa acha tuone aingie hapa naye aanze hizo Ruju tuone aongelee hapa, si ndio? Yeah. Tuone ni huyu ama ni mwingine?
Ya ndio huyo.
Ah, bro.
Eh, mzuri.
Mambo. Mimi ndio naitwa Eni Mpole.
Eh, mi ndio Jose.
Wewe ndio Joseph. Unajua huyu?
Eh, huyu namjua vizuri.
Unamjua vizuri?
Eh,
Hey, unamjua, unamfahamu kivipi?
huyu tulisomanga na yeye.
Mlisoma naye?
Eh, tulifanya naye mtihani ya form 4.
Mlifanya naye mtihani?
Eh.
So unajua ameniletea kesi akasema sijui unamchekelea, sijui alifanya nini, alifanya nini, imekuwaje?
Ai, huyu alichwara na tulikuwa class moja, yeye ashiki, hataki kushika.
Ati alichwa?
Alichwara, eh?
Alichwara.
Alichwara, alianguka vibaya.
Alianguka vibaya aje?
Eh, juu alianguka.
Wewe ulipita. Wewe ulipita na grade gani?
Eh, mi nilipata A.
Ulipata A.
Eh, Huyu alipata dimanga, huyu alipata dima, isalilima kidimanga huyu.
Na huyu alipata ngapi? Wa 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 wa. Adulima kidimanga. D.
Sikatai D, nilipata D.
Ya, unajua Joseph, kitu ambacho nikakuita hapa ni kwamba unakejeli huyu, sijui unamchekelea, hata penye yako unajua hana amani, ameshika tu kila mahali, ati Tony alipata dimanga, sijui alipata D, vile unaongea hivyo.
Hapa hakuna kitu. Kani ruche ni ruche tu. Hizi badilika eh.
Ati kama? Kama?
Kani ruche ni ruche.
Kama ni ruje ni ruje.
Eh, ruche ni fala. Eh.
Hauoni kwamba hiyo ni kitu mbaya ukiambia huyu si alikuwa ni classmate wako? Si alikuwa ni best yako?
Eh.
Tena kitu cha kwanza.
Eh.
Mlikuwa mnakula mandazi pamoja, sijui kila kitu pamoja.
Bana.
Mbona sasa apata ati D ndio unamkejeli, unaanza kumseparate kando cause ati ni chwara fara fara.
Bana, mi nikisoma yeye anacheza.
Ehe. Oh, wewe ulikuwa unasoma, yeye anacheza.
Eh, kazi ni mamkwela tu.
Ma?
Mamkwela.
Mamkwela ni nini?
Anu wasichana.
Oh, hehehe, Tony. Ati wewe Jose akicheza wewe ni hiyo wasichana tu.
Hakuna kitu kaa hiyo. Sisi wote tulikuwa tunachafuanga tu mbuku, lakini kenye tu kili happen kili happen.
Aha. Kili happen.
Yo.
Hiyo uwezo ukajua ilikuwa ni ya Mungu, si ndio?
Si ndio?
Lakini hiyo ni kali sana. Kwani ama wewe ulifanya mtihani nyingine, Jose akafanya nyingine?
Yo, si tu wote tulifanya the same.
The same exam.
Yeah.
The same paper.
Yeah.
Hata kila nani subjects zilikuwa the same.
They were all the same.
Lakini wakapata D, yeye akapata A.
Yeah.
Jose, labda unaweza eleza mpenzi mtazamaji ulitumia mbinu zipi ili ukaweza ku manage kupata A?
Mi nilikubali mi niko na akili nikakubali kushika.
Oh, wewe ulikubali uko na akili. Huyu mwingine hana akili.
Eh. Yeye ndo hataki kukuwa na akili. Je, yeye anaona ana akili sasa hana.
Hey. Sasa unasema kitu yenye iliangusha Tony ni wasichana.
Eh.
Na wewe ulimuona akiwa labda ako na hiyo mambo ya wasichana, na mbona haukumuelekeza ukamueleza pia twende tusome tuachane na hii mambo ya wasichana?
Nikimwambia hiyo ni chachishia hadi anadai kuniganda, sasa mi nikamsare, nikamuacha.
Oh, ulijaribu kumwambia lakini naye akakataa.
Eh. Eh, akataka bana hadi anadai kuniwahi, anadai kunipiga, mi nikamuacha.
Eh. Oh, wewe ukaamua tu basi sasa isoro chesa isara.
Yeah, acha idunde.
Sasa idunde apate hii, wewe uko tu pale upate A.
Eh.
Tony.
Yes.
Hey, mambo yako ni ngumu baba. Hii mambo ya mangwera, hii wasichana. Kwani na shule ilikuja wapi?
Mambo na wasichana. Sasa unajua ukiwa shule huwezi kosa, kama unajua ni boy child huwezi kosa dem.
Ehe.
Sasa unacheki.
Ni sura, hata sura inasema. Hata hii sura inasema. Ni ukweli inasema.
Huwezi kosa dem.
Lakini unajua kuna kila wakati unajua hata ukienda kwa Biblia kuna mahali inasema kila wakati na vitu zake.
Yeah.
Hauwezi ukaona kwamba unajiharibia ukifanya masomo na wasichana.
Lakini unajua mimi nasema katika sisi wote tulifanya the same exam. Kuanguka, yani imaanisha ati kaa yeye alipata A, D, imaanisha ati nimeanguka maisha.
Ni ukweli.
Kweli.
Jose, mimi sioni haja ya kuona hatuna kejeli Joseph kwa Tony kwa makosa yenye alifanya akaanguka mtihani. Kwa sababu nyinyi mlikuwa marafiki, mlikuwa kitu cha kwanza. Hata kama ni fala ilikuwa hivyo na ikafanyika. Si unaelewa Jose? Wewe ulipita, si ndio? Huyu alianguka. Unajua sisi tulikuwa tunaambiwa kitambo tukiwa tunasoma, usiwache yule mtu mwenye alikuwa last. Unajuanga hivyo? Huyu mtu mwenye alipata E, usiwahi mchekelea. Unajua kitu kama hiyo? Unaweza fika kwa ofisi wewe ndio ulipata A, unaenda kuajiriwa kazi kwa ofisi, unapata ndiye anaajiri watu kazi.
Huyu siwezi kumpata kwa ofisi huyu. Huyu hawezi kakuwa kwa ofisi, labda kwa ofisi ya choo.
Eh?
Choo ndio ofisi.
What?
Akwange huko.
Mbona unampeleka mpaka unampeleka kwa ofisi ya choo?
Huyu hapana, huyu achana tu na yeye.
Eh?
Huyu sitaki riba yake.
Eh? Jose. Aki, please, Jose. Huyu ni best yako, ni rafiki yako mwenyewe. Tafadhali. Aki yani amekuja tu kuomba msamaha, unachonipata ni shosho. Amekuja tu kumleta pamoja. Mrudie uhusiano wenu pamoja. Please usimchekelee hivyo ili mrudishe uhusiano. Ndio najaribu tu kukuambia, unajua you never know ya mbele itakuwaje. Unaelewa?
Ule haujui ya mbele itakuwaje. Kuna watu wanakuwa na vitengo tofauti tofauti. Sasa labda yeye ako na talent yake, ako na talanta yake. Unaweza mpata mahali hiyo talanta inamlisha. Na wewe ndio unataka kuingia kwa hiyo talanta na inakuletea shida. Maana ulikuwa unamchekelea. Sasa unaona aje pale?
Bana. Hapo. Hapo. Ai. Huyu sijui utamfanyia aje, eh?
Tony, omba msamaha kwa si wewe ndio naomba msamaha kama unajua ni kurushiana pamoja.
Yeah.
Oh, before msamaha unaona aje niweze kumpatanisha kivipi ili muweze kuruhusiana, uhusiano wenu itakuwaje?
Sasa mimi nilikuwa dai aje? Kaa Jose ni morio kwangu.
Aha.
Mimi nilikuwa dai hiyo beef ishia hapo.
Yes.
Na turudiane tu, yani tukue tu mamorio.
Mamorio. Oh. Hii lugha ya sasa baba. Ya mumu kwetu Mamorio. Please Jose.
Yeah.
Tony amesema kwamba amekuja akaniambia please. Hata tumrudishane uhusiano mlikuwa wa kitambo, mrudishane mkwetu Mamorio vile mlikuanga. Sasa hiyo beef mtoe. Sasa utoe hiyo beef usimchekelee, hiyo mambo imeshaisha. Sasa imeshaisha, so mrudiane pamoja, hii mwezi mtakuwaje? Sawa sawa. Tuko pamoja pale. Hiyo itakuwa iko sawa?
Hiyo iko sawa, haina shida.
Mrudishane uhusiano wa kitambo ndio mjue itakuwaje. Sawa sawa Tony.
Yeah, iko sawa.
Nimeambia Jose na Jose amekubali mrudishane uhusiano, kusamehe na mrudiane uhusiano wa kitambo. Sawa sawa. Sawa, mmesalimiana kwa ajili ya kuonyesha urafiki wenu utumishwe, si ndio? Labda mnasalimiana kwa ajili ya kuonyesha mmesha rudiana pamoja. Au sio?
Kweli.
Salimiana.
Kweli hizo ndugu kwa kukucheka bana.
Haina mambo bro code.
Kweli.
Hiyo ndio poa, si ndio? Tony, unaweza ambia maneno ya mwisho Jose tukimaliza ipatanisho?
Yeah. Sasa mimi nilikuwa dai kumwambiaje?
Yes.
Juu ni mori wa kwangu na tumerudiana. Nilikuwa dai kaa ni kupiga shughuli, acha tupige tu shughuli moja yetu safi. Kaa ni kazi, tupige tu mboka yetu moja tu safi.
Yes. Aha. Asante sana ya Tony. Jose, unaweza ambia kosa ameshasamea Tony. Unaweza kumwambia maneno matamu ya mwisho ni gani?
Mimi naweza mchapia kulima dimanga si ngori.
Yes.
Anaweza fanya wera. Wera ni mingi.
Ni hivyo. Yeah, ni ukweli sana.
Akifanya wera maisha nyororo.
Hakuna shida. Sasa nimeshukuru sana Jose kwa kuja kwa ipatanisho na Tony nimekushukuru kwa kuleta ipatanisho.
Kweli.
Unajua imekuwa ni unique patanisho because hakuna mahali nimepata ati wamekosana juu ya kwa ajili huyu amepata A, huyu amepata B. Hiyo nimekuwa ni kitu ambayo hata pia mpenzi mtazamaji pale akiangalia atakuwa anaona kitu fulani pale. Nimeshukuru sana kwa ajili ya kuleta ipatanisho hapa na najua mtarudiana uhusiano wa kitambo. Sawa Jose? Tuonane, tuone itakuwaje. Sawa Tony, nimefurahi sana.
Nashukuru. Yeah.
Asante sana. Hi guys again. Kumbuka imekuwa ni patanisho poa sana ambayo imekuwa ni unique patanisho kwa patanisho zote ambayo ni ya wanafunzi ambao walifanya form 4, yani kidato cha 4, na imeenda salama, imeenda poa hata kama kulikuwa na mangwera na mafara, lakini imeingia iko sawa. Nimeshukuru sana, tuonane next episode masaa kama haya, siku kama hii, mahali kama hapa. Tuonane the next episode. Kumbuka ni Mpole and Patanisho Show, au sio?